Mzai, pole, pole, mzai, pole.
Utanipatia mtoto wangu Ibra. Inaweza kukuua saa hiyo Ibra.
Mzai, pole.
Usiniletee mtoto wangu nitakuua.
Mzai, pole. Mzai. Sasa boy Ibrah hapa hivi, niko hii maeneo kina cameraman na nimekuja hapa hivi ili nijue what is happening pia kwa familia yao. Na siku ya leo nimekuwa na stress mingi, as in mawazo mingi sana kwa roho yangu mimi mwenyewe. And mimi as for me naambia tu watu huko nje that mimi sahii niko kwa hali mbaya sana, kwa hali mbaya sana because ni cameraman nasikia hapo ndio kwao, je, hapo ndio kwao, ndio hapo ndio kwao, na nimekuja hapa hivi,
Hapa ndo hapa ndo tumedirectiwa by the way. Sasa hatujui kama ni hapa, tunabahatisha tu.
nimekuja hapa na tuko na wasiwasi, but ndio tuendelee, ndio to go on, let me give my sis chance awasalimie and then tuombe. Kishaomba tuimbe kidogo ama tuimbe kwanza ndio tuendelee. So ambia watu kidogo jambo, wasalimie kidogo.
Hello, hello guys. Guys, naona mjakuwa mkiniona previously kwa video za zenye Ibrah amekuwa akishoot. So mimi sijakuwa poa na nimekuwa na mashida tu mingi mingi, nimekuwa nikijaribu kujua venye na zisolve. So leo ndo nimepatikana venye tunaenda kwa cameraman. At least tujue nini ina happen huko, tujue kama wazazi wake wanajua, tujue venye yani wamepanga, ndio pia si tujue venye tutawasaidia. So guys, tuwekeni tu kwa maombi na everything will be okay. We believe that kila kitu itakuwa fine, hata kama hatujui wenye huko ndani kuko, lakini we believe so. So acha tupige wimbo moja mbili hivi na Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako, ni kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako,
Kwa ajili yako Baba, ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako.
kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako,
Nasema ni kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako.
Baba, kwa ajili.
Hey, thank you Jesus for this day, my Lord.
Thank you.
Baba, hakuna kama wewe siku ya leo.
Hakuna kama wewe Baba.
Wewe ni Mungu mkuu, Baba Jehova.
Wewe ndio Jehova wetu.
Ninaomba kwamba Mungu wangu Jehova utuongoze.
Tunaomba
Tuonekanie Mungu wangu. Tuonekanie Mungu wangu.
tuepushe katika
Baba yangu.
majaribu hayo tunayoyapitia.
Saidie Jehova.
Tunaomba tunapoenda kwa nyumba ya kina cameraman Baba, uweze kutuongoza, uweze kutupa imani ya kudeal na wazazi wake, hata kama wako na ugumu gani katika roho zao.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Tunaomba uwape hiyo moyo ya kusamehe na moyo ya kuwa na unyenyekevu.
Ndio.
Baba, tunakuomba
Ndio.
kwa kila kitu tutakachofanya leo uweze kutubariki na kutuongoza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amen.
So guys, me as for me, I really appreciate for my fans, wale ambao wanatuombea huko nje na wale ambao pia wanashare video zetu, wana subscribe, wana comment. Si kama si nyinyi guys ningekuwa hapa hivi. I really appreciate so much for you guys. Akina Roda, akina Diana Kube, wanashare sana, wanashare na wanatuombea pia.
Manze, asanteni guys.
Thank you so much Florence na kuonanga kwa my live chat ya akina Joyce. Yeah, so me as for me, I really appreciate so much, and for now siko poa, niko in safe. Siko safe and as in, niko kwa very bad situation. You sahi sijui huku kwako kuna nini. I don't know. And then hapo sikia nimeuliwa guys.
Manze.
So nikiuliwa guys, mimi nitawaambia hatuna ubaya yote.
Hatuna ubaya yote, tumekuja tu kujua rada ni gani.
Nikiuliwa tu mimi nitawaambia mimi nimekufa mimi leo. Najua huku hivi si poa.
Tutaenda kwa God kwa mikono safi. Si hatuna shida yoyote, hatujakuja kudhulumu mtu yoyote.
So I think
Na Ka dangerous.
Kwanza unajua pia, unajua kwanza nataka tujue way forward yenye hawa wanapanga kuhusu wa cameraman.
Eh, ndo tujue nini inaendelea.
Tujue way forward ndio kama sisi pia sisi vyetu tunaweza juu pia unajua kama si sisi pia hawezi endelea hivyo sana.
Pia si tujue venye tutawasupport.
Juu pia yeye alikuwa mtu nini our person sana sana huyu jamaa wetu cameraman.
Alikuwa anatusaidia sana bana.
Kamera ni yeye ako nayo.
Alikuwa anatushikia hidden camera bana. Anatuchukulia kamera zenye watu hawajui. Amekuwa akiwork na sisi kwa hii journey.
So guys, wacha to go on kwanza, na before ni go on, huyu ni Melissa. Kuna wale smart watu huyu ni warapa hapa, huyu ni Melissa na sister yangu. Ndio watu behave lakini sometimes they change. So huyu sister yangu siku mimi hadi mimi sikuwa najua kama ako huyu pande nyingine, lakini venye nilikuwa na yeye in and in nikamhoji hoji, but now ako sawa na kana hata kama ile mission ya mama yetu bado iko on, lakini hii ndio pia hiyo ndio sasa sana, hii ndio nini sana. Unajua kama pia
Unajua first thing first, hii ndio kitu yenye inakuja kuanza iishe, then sasa ndo tujue venye mama yetu na wale watatu sijui.
na wale watatu wale mateka. So I think now we can go, si ndio?
Tuingie tuone. Hebu pita.
Tuanze bwana. Mimi nianze.
Wewe si ndio mwanaume?
Na nikiuliwa.
Hawezi uliwa. Tuingie basi, tuingie si wote.
Guys, you can come. Niko open, niko open.
Naona acha nibishe. Hodi. Hodi.
Odi.
Kuna mtu?
Guys, stay tuned.
Hodi. Kwani hakuna mtu?
Hapana, hapana, gate iko open ba, gate iko open. Hii mchezo sasa mchezo hiyo ni mbaya sana. Gate iko tu open. Odi. Ai.
Hodi, kuna mtu?
Baba yake Olum. Baba Olum. Ah.
Ndio huyo anatokea huko.
Ndio huyo.
Habari yako baba?
Nzuri eh?
Ai, nimeona ati mimi ni Ibrahim.
Mimi ni Melissa.
Kama kiasi kamera ndio na Olum ndio huyu guys.
Huyu ndo baba Olum.
So
Ama ngoja tumuulize kwanza. Unajua bado tujui, tuna presume tu ni aje mzai.
Nzuri.
Wewe ndo baba Olum?
Ndio baba yake Olum.
Oh, sawa.
Oh, mimi ni best Olum. Huyu ni sister yangu.
Naitwa Melissa.
Tunakuwa naye kwa Mungu, kwa injili ya Bwana kwa naye. So tumeona hadi niko wazi, niko wazi, kwani umeenda wapi?
Na niko tu, niko hapa karibu.
Oh.
Uko tu within.
Niko tu area.
Oh.
So mzae, kama unajua yenye ambayo ili happen, kama unajua yenye ili happen, uko na any idea yenye ilikuwa ime happen kidogo?
Hakuna kitu mimi naelewa hapo.
Oh. Sasa okay mzae,
Ni ngumu, ni ngumu.
kulikuwa na issue fulani. Olum alikuwa best yangu sana mzae, cameraman wangu wa mkono. Hata huyu ni mtoto wako, si ndio?
Mtoto wangu huyo.
Oh, kama unamjua. So Olum alikuwa best yetu sana. Tulikuwa tunafanya naye kazi, tunaenda naye Kakamega, tunaenda naye kila pahali. Hapo unajua hiyo story, si ndio?
Najua.
So Olum nilikuwa naye mission mingi. Kuna mission ambayo tulikuwa naye kwa
Kwa kidogo tu tumuulize. Mzae, si unajua mahali Olum ako?
Olum alitoka na nyinyi?
Hebu elezea, endelea.
Alitoka na nyinyi.
So Olum nilikuwa naye mission mingi. Nafanya naye mission za okay, kuna huku nje kuna vitu nini yenye zina happen huku nje. Watu wanatuwinda sana siku hizi. Watu wale wachawi, wale mapepo, umeona? So Olum alikuwa anasaidia saa ingine na mavazi. Ni sisi tuliambiwa na
Anatukujia na simu, anatuchukua hidden camera kama hatujui, anatupostia.
tunaambiwa na mtume. Mtume anatuambia that tukae kwa msituni, as in to fast for 7 days. So Olum inabidi ameenda home fast, nini kuchukulia nguo nini, umeona? So tulisikia story nyingine hapo ambayo hata mimi nilisikia vibaya sana kusikia hiyo story. Hiyo ndiyo aliniambia huyu sister yako ako nyuma ya kamera.
Story gani hiyo?
Lakini cool, usikuwe mkali mzae nikwambia. Kulikuwa niliambiwa na mtoto wako that Olum aliweza kuiaga dunia.
Olum aliaga dunia.
Tuliambiwa hivyo.
Kwani aliaga dunia namna gani?
Sasa huyu alituambia chukua permission
Sasa ndo tunajaribu kufind out ame ni nini.
ndio tujue.
Yaani aliaga dunia alikonjeka ama aliaga dunia namna gani?
Hata mimi nilikuwa tu kwa mission kwa msituni nikiomba, ni mimi niliambiwa ni fast for 7 days.
Accident.
So nilikuwa ile kwa hiyo ni ya kuomba, nikaambiwa na sister yake akilia ati Olum amekufa, sijui nini happen. So
Sasa unajua si tuliacha kumuona, tukaanza kuona sister yake akikuja kutuchukulia kamera. Sasa tunashangaa Olum ameenda wapi? Sasa wenye sister yake alikuja, kuna siku tulikuanga na yeye.
Na mlikuwa na yeye.
Sasa the following day ndo akakosa kukuja, sister yake akakuja. Sasa hata sijui kama alikuwa ameongea ama sasa si
Sasa Olum sasa hayuko.
Sahi Olum sahi hayuko, ndio tumekuja tujue,
Na chenye kimemuua ni nini?
ndio hata tujue mzae. Sasa ndio baba yake nipaa tuone kama pia unajua hii story, ndio tuone venye ta kuwa na support kwenye pia.
Na mbona huyu dada yake hajaniambia hata chochote?
Si ndio na mtu amekwambia ndio tujue.
sasa sisi anasema hana simu na kuna namba yako moja yenye amesahau.
Lazima Olum mtanipatia kwa sababu ni mtoto wangu mmoja tu huyo. Watoto wawili. Sasa mimi nataka mtoto wangu.
Sasa mzae kuna kulikuwa mimi hata mimi mzae mimi sijui napata Olum wapi.
Twende.
Sasa mimi mtu mwenye amekufa mzae.
Mtaenda kumtoa kwa sababu huyu mtoto wangu tu mmoja kijana na msichana. Mtaenda kumtoa mtoto wangu.
Unajua sasa ndo tumekuja tujue shida iko wapi.
Eh.
Ndio tusaidiane.
Juu tumekaa sana bila kumuona.
Sasa shida mnanitafutia mimi na nyinyi ndio mlikuwa na Olum. Mimi nitatoa wapi shida na nyinyi ndio mlikuwa na Olum.
Kimzae, try to understand us mzae. Pia sisi ndio tumekuja yes.
Naona Ibra utatoa mtoto wangu kwa sababu wewe ndio ulikuwa na yeye. Tena wewe ndio ulitoka na yeye hapa. Utatoa mtoto wangu Ibra.
Najua mzae sasa.
Eh.
Mzae lakini sasa mimi mzae mimi hadi mimi sijui yote ina happen. Ndio sahi nimejaribu kuja tu nikwambie tu ndio if utaelewa ndio tusaidiane.
Sasa niambie utakosaje kujua na wewe unatembeanga na Olum? Utakosaje kuelewa wewe ndio unatembeanga na yeye? Hata siku hiyo wakitoka mlitoka na yeye. Eh?
Acha kwa mkali, unajua tunajaribu tu kutafuta solution hapa.
Ndio mzae, jaribu kutoa tu idea yako ndio wenye tuone wenye Olum tutamsaidia pia kuzika nini mzae.
Na mlienda kwa polisi mka nini? Hii story iko kwa polisi. Mtoto wangu mmepoteza. Tena mnaniambia amekufa. Utanitolea mtoto wangu Ibra.
Mzae.
Utanipatia mtoto wangu Ibra.
Mzae.
Wacha nitoke.
Ngoja. Mzae.
Ibra, utanipatia mtoto wangu Ibra.
Pole, pole, mzae pole.
Inaweza kukua saa hiyo Ibra.
Ah, mzae tulia, mzae
Mzae pole.
Usipolita mtoto wangu nitakuua.
Mzae pole.
tulia, tulia tu.
Mzae please tu.
Nitakuua mimi.
Mzae pole, mzae pole tu.
Tulia tu kidogo.
Utaniletea mtoto wangu Ibra.
Najua akisema
Tulia tu.
Utaniletea mtoto wangu Ibra.
mzae pole tu mzae tu.
Tulia, tulia.
Tuongee mzae tu. Please mzae. Mzae please mzae.
Utanipatia mtoto wangu Ibra.
Hapana mzae please tu mzae.
Utanipa mtoto.
Hapana mzae sasa mzae.
Unajua.